So Karo akafika majuu. Aya, kama kawaida musemanga kufika majuu inakuanga life yako inakuwa determined na wale Waafrika wenye utakutana nao wa kwanza. So kenye namaanisha ni ukikutana na Waafrika wa kwanza majuu na ni walevi, hiyo ulevi hiyo hiyo ndo watakuonyesha. So wewe utakuwa unajuanga klabu zote, unaona. Ukikutana na Waafrika wa kwanza wenye maybe wanauza madawa, tuseme maoga, ukamshikana na maoga, wewe hiyo ndio life yenye utakuwa unapiga, hiyo kuuza madawa ama kutumia madawa nini nini. So point yangu ni Karo akafika, akakutana yokwe, alikutana na wase wapoa, wakampeleka na rieng venye life inaenda bla bla bla, wakamshikanisha rada. Story ya Karo inakuja kukua fia fa kujua hivyo. So anyway, Karo ikakuwa anaanza kushughulikia karatasi zake juu best yangu mwingine aliniambianga kufika majuu ndio kuanga shida, lakini kutoka ni kwa kupenda kwako, unaona. So Karo ndio huyu ameanza kushughulikia karatasi. Unajua saa hiyo ni short time, alikuja na visa ya kama 2 weeks hivi. So 2 weeks hakuna kitu ya maana unaweza fanya hapo, hata ni kupata mtu mwenye mtaapply naye karatasi. So bahati poa, Karo alikuwa ameinvitiwa na dem fulani best yake Mlami. So ikabaki Karo ameuliza huyu dem zile maadvice tu alikuwa amepewa, akauliza huyu dem ni aje tunaweza apply nawe karatasi, juu alikuwa amechanuliwa huku hivi, unajua wanakubali historia ya mashoga shoga hivi wanakubali. So akauliza huyu dem best yake Mlami, ni aje tunaweza apply naye karatasi, unisaidie tu manze please, mimi siwezi rudi home, uko home kuna dhana jo, hiyo shida sitaki kurudia. So dem akakubali, akamwambia haina noma, mi twende tu apply. So wakaenda wakaapply karatasi ya temporary residence. Sijui huko Brito temporary residence yao ni ngapi, but najua tu story yake aliapply temporary residence. So ukiapply hiyo, usually procedure inakuanga mnafaa kuishi na huyo mtu kwa nyumba moja, si muna apply kama relationship like mko together. So condition lazima muishi na huyo mtu. After one month hivi makarao wanakujanga, wanapiga tero hao, wanaangalia kama kuna picha zenyu, kuna makeup, kuna manguo, ma toothbrush, wanaandika down, unaona. After one month, yani ile kuconfirm mnaishi pamoja, ukweli hiyo relationship yenyu iko true, si uongo ati ni story tu za makaratasi. So and then after one month after hapo wanakuambia wata get back to you maybe after 2 months, sijui mnaitwanga interview,